Nilisema nitataja wachawi, washirikina na waganga wa kienyeji wanaoishi Iowa Des Moines. Nilisema wachawi na waganga wa kienyeji na washirikina ni wamama wafupi wafupi. Nataka leo sasa nitaje baadhi yao. Kuna wamama wawili, mmoja anaitwa Faida, mwingine anaitwa Esperance. Hao wamama ni washirikina, wanapenda kuharibu pesa zao kuwapatia waganga wa kienyeji eti waendelee kutesa watu wengine. Naomba mnisikilize kwa umakini sana. Mimi niliapia mbele za Mungu, akiwa ni mke wangu, akiwa ni ndugu yangu, akiwa ni mamangu, baba yangu, akiwa ni mshirikina au mchawi, nitamtaja. Sasa mimi Mungu alinikutanisha na Esperance. Alichonikutanisha na Esperance, mara ya kwanza kuingia ndani ya nyumba, nikakuta mitego mingi ya nguvu za giza ndani ya nyumba yake. Nilipokuwa naomba, nyumba mataa mazima alikuwa na waka na tetemeka. Nikaanza kuona mafungo fungo karibu na mto pale kitandani, pilo, chini ya pilo. Nikaangalia nikakuta mafungo fungo, nikafungua nikaangalia, nikakuta ni machumvi aliyofunga kwenye mafunga naweka chini ya mto, chini ya kitanda. Nikamwambia, hizi imani ulizo nazo ni imani gani? Mbona ni imani za kishetani? Naona akasema Faida yeye ndo aliyofanya nini, aliyemwambia fanye hivyo, eti ndo vitakavyomchunga. Sasa tulivyoendelea kuwa tunaomba, baadaye nikasikia binamu yake anayeishi Burundi, binamu yake yeye ndo anamtawala Esperance. Nikamwambia, bwana, angalia kwanza, tumekutana na nimekuta mtoto wako Steven anaumwa upele unaotoka damu, nimeombea mafuta ya Elayo na mpaka amepona. Angalia Steven alikuwa haongei vizuri, sasa hivi anaanza kuongea. Angalia, yote yanayofanyika ni kwa uwezo wa Mungu aliye juu mbinguni. Nikamwambia, usipoachana na huyo mganga wa kienyeji tutatengana hapa, wataharibu mahusiano yetu. Sasa yeye ni mtu anapenda mambo yake yawe sirini, kisirisiri, kwa sababu ameshafungwa. Sasa huyo binamu yake huyo, yeye ndo amesababisha Esperance atengane na familia yake wote, hakuna nayeongea naye, ametengana na wao wote familia yake kwa sababu huyo mganga wa kienyeji. Na Faida naye sasa yeye ndo anachochea, kwa sababu Faida yeye ameshaona hawezi kudumu kwa ndoa. Sasa Faida na Esperance kwa vile wanajua wameshaweka nguvu za giza mbele, nguvu za waganga wa kienyeji mbele, wanaendelea kutoa hela zao. Wakiona mtu anadumu kwenye ndoa, wanatuma hela kule wawaharibie, au wanawatumia hela ili watumie ugonjwa. Munisikize vizuri, ni Faida na Esperance wako pete na kidole. Na tena hao wamama ni wamalaya, hawajatulia. Sasa kitu kilichonishangaza, nikamwambia Esperance, Mungu amenikutanisha na wewe, tuombe tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Achana na huo mganga wa kienyeji. Angalia kila siku natoa hela, unatoa hela unampatia mganga wa kienyeji eti waangamize familia yako, wamekutesa. Baadaye tena unatoa hela eti wamtese mume wako aliyekuwa mume wako, baba mtoto. Unaenda kutoa hela eti ule bosi wako kazini, kwa sababu ana bosi wake kazini aliyemtafutia hiyo nyumba, yeye sasa ndo anayetoa hela eti wamharibie maisha yake, waharibie aliyekuwa mume wake maisha yake, waharibie wazazi wake maisha yao. Nikasema sikiliza, mimi nataja mama yangu ni mchawi, nataja ndugu zangu, lakini siwezi kutoa hela kwa waganga wa kienyeji. Hapana, mimi nitazidi kuwakemea na kuwataja. Wewe achana na mambo kama hayo. Sasa ndo siku moja sasa mtoto wake Steve alikuwa anataka kufariki, mimi nikamwombea akapona. Na kipindi hicho ni mama yake wa Esperance alikuwa ameyafanya. Mimi sikumwambia Esperance, yeye mwenyewe ndo amesema, oh, kumbe ameulizia mganga wake wa kienyeji sijui nini na nini, akamwambia kama ni mama yake ameyafanya. Nikasema hawa wote ni kuwasamehe, tuombe na kukemea.
Watashindwa. Munisikize vizuri, lakini hakunisikiliza. Faida na Esperance ni watu wanajificha kwa uimbaji ndani ya makanisa, lakini wale wana roho mbaya, muwe makini nao. Sasa siku moja sasa tunajua ya kwamba Faida alifanya sikukuu ya kusema anataka kwenda kuolewa kule Burundi, na mchumba wake wa Burundi ni rafiki yangu. Sasa siku moja Faida amekuja nyumbani, eti anakuja kunipatia ushauri. Akaja na mume wa Kikongo, akasema ndo mume wake. Mimi nikaona kweli hiyo imeniuma sana. Ndo imepita siku nikampigia simu huyo mchumba wake wa Burundi, kwa sababu tunaongea naye. Nikamwambia, ndugu yangu, huyu sio mwanamke wako, wewe zidi kuomba. Wanawake jinsi ninavyowaona wanabadilika. Sasa ndo Esperance na Faida wakanipigia simu akasema, wewe sio nabii, wewe sio nabii, wewe ni nabii muongo, wewe ni nabii mnafiki. Kwa nini umemwambia yule mume yanakuhusu wewe? Nikasema sasa mimi nimeongea haya mabaya kusema ukweli. Munisikilize vizuri. Sasa kwa sasa hivi, kwa sababu wanajua vya kwao vyote na vijua, waangalie jinsi gani ni wajinga. Faida na Esperance sasa hivi wanasema eti mimi ndo mchawi, eti mimi nimejiunga na Freemason, eti mimi nalala na watoto wangu. Munisikize vizuri, eti mimi nalala na watoto wangu, eti nitafute utajiri. Sasa mimi nikajiuliza, nitafute utajirije wakati mimi wa Freemason walinitafuta? Walinitafuta eti niwe nao, mimi nikaachana nao, nikasema mimi siwezi kuwa kundi moja na ninyi wa Freemason. Mungu wangu ndio shahidi wangu. Lakini kwa sasa hivi wanaanza kusema eti mimi nimechurwa na masharti, mara mimi ndio nalala na binti wangu, nalala na watoto wangu. Mungu wangu aliye juu mbinguni ndio shahidi wangu. Unaona? Hawa wamama ni wamalaya, hawa wamama ni washirikina, hawa wamama wanatunzana siri za kiujinga. Unaona? Esperance yeye mwenyewe ndio alikuwa anasema bwana, ule Faida ni malaya hajatulia. Kila siku anabadilisha wanaume. Na Esperance sasa akajisahau ya kwamba mimi anayoyafanya kunichiti na yaona. Lakini mimi kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni amenipatia nguvu na uwezo wa kupiga moyo konde, nikiyaona maumivu naonyesha watu kama sijaumia. Ndio maana leo sasa nimeamua niweke hadharani. Naweka hadharani Faida na Esperance, kama hawatotubu dhambi zao wakaachana na mambo ya washirikina, mambo ya kutoa pesa kwa waganga wa kienyeji eti wafanyie mabaya wengine. Sana sana Esperance, sana sana Esperance, angalia familia yake anatoa hela eti wawaharibie maisha yao, wawaondoe. Angalia jinsi anavyomtesa mumewe kwa waganga wa kienyeji, huo binamu yao, eti binamu yao yeye ndo Mungu wake na Esperance. Mimi nitazidi kuwasema na kuwakemea. Haya ndo nilikuwa nayo.